Ahlan wa sahla. Habari za mida hii, natumai hujambo popote ulipo. Unaendelea vizuri na shughuli zako za hapa na pale. Ya pole kidogo kwa kupotea kwangu kama siku kadhaa sikuzungumza na wewe, lakini nimekuja tuzungumze tena. Tuzungumze kidogo kuangalia mwelekeo wa Mashariki ya Kati umekaaje na nini kinaendelea Mashariki ya Kati. Na tumai ukipita kwenye mitandao kule unakutana na story nyingi mpaka zinakuvuruga. Maanake heading vile huwa zinawekwa mpaka unaweza kusema kuwa yes, kilichomo humu ni kipi, lakini ukiingia unakuta kitu tofauti kabisa kuwa sio sahihi. Ndani ya Syria kwanza, kuna taarifa za vikosi vya Urusi kufungasha virago kuondoka, na hiyo umeiona, na ni taarifa ya ukweli kuwa vikosi baadhi ya askari wa Urusi, hasa vifaa ambavyo vilikuwa mstari wa mbele vimeonekana hasa wakiondoka kwenye kambi kama za Moscow, wakielekea upande wa Latakia, lakini ndege za Antonov ambazo ni za Kirusi zile zimeonekana zikibeba baadhi ya vifaa na kuvihamisha kutoka Syria. Vingine vimepelekwa Moscow, vingine vimekwenda upande wa Libya. Ni kweli kuwa Urusi wamefanya vile, lakini bado Urusi wameendelea na uwepo wao ndani ya Syria. Bado wameendelea uwepo wao ndani ya Syria kwa sababu kambi ya Urusi ya Hmeimim ambayo ni kambi kubwa hiyo ambayo inashughulika sana na masuala ya anga, yenyewe bado ipo na Urusi wamesema hawana mpango wa kuifunga kambi hiyo ya Hmeimim, lakini kikosi pia cha wanamaji cha Urusi ambacho kipo kule Tartus. Tartus ni kwenye ile bandari ambayo Urusi alipewa na Syria kwa kuitazama kwa miaka mingi. Sasa na kikosi cha wanamaji cha Urusi bado kipo. Kuna mazungumzo yanaendelea hivi sasa kwa kiwango kikubwa kati ya Urusi pamoja na hawa ambao wanaongoza nchi hivi sasa, hasa HTS ambao wamekuwa wakiwasiliana moja kwa moja. Nadhani sasa hivi HTS ni kama mwanamwari anagombewa kwa sababu ni Israeli juzi ilitoa taarifa kuwa imefanya mawasiliano na HTS, lakini Iran imezungumza hilo kuwa inawasiliana na watawala wapya. Uturuki ndio yuko nao pembeni, Marekani kila mmoja, Blinken yuko Jordan kule amesema kuwa wanafanya mawasiliano ya moja kwa moja na HTS. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa HTS kama mwanamwari hivi sasa yuko kwenye kipiki ile miaka 22 ya mtoto wa kike, yani yuko pale za kila mmoja anamkodolea macho, anamtaka, ndio unaweza ukasema vile. Hilo la upande mmoja wa Urusi. Ndani ya Syria, wanamgambo wanaounga mkono Palestina au wanamgambo wa Hamas wametakiwa kusalimisha silaha zao na kufunga virago vyao kuondoka, hawatakiwi kuwepo ndani ya Syria. Hii ni agizo lililotolewa na HTS kuwa wanasema wao hawahitaji kugombana na Israeli. Unaweza ukashangaa kuwa unaona Israeli anasogea anasogea mpaka sasa Israeli yuko nje ya kilomita 25 ya mji mkuu wa Damascus, na wastani ya mashambulizi zaidi ya 480 kwa wiki nzima Israeli amepiga kwenye kambi nyingi kuhakikisha kuwa nini, yani lile jeshi la Syria, yani kudhoofisha muhimili wa Syria wa jeshi ambao ushindwe kabisa kujilinda kwa namna yoyote, na juu ya asilimia 85 wamefanikisha kuangamiza kabisa. Sasa katika moja ya mazungumzo aliyoyazungumza jana tu, amezungumza Ahmed Al-Sharaa ambaye zamani anajulikana kama Jolani, amezungumza akasema kuwa wamefikia kufanya hivyo kwa sababu wao wanasema hawataki kuanzisha mgogoro wowote na Israeli hivi sasa, na akalalamikia kile ambacho kimefanywa na Israeli kuchukua ardhi, kusogea na hata HTS utawala wa muda uliamua kuandika barua kuipeleka Umoja wa Mataifa kulalamikia kile kilichofanywa na Israel. Unajua Israel wamesogea mpaka kwenye ile milima ya Hermon, wamesogea juu, yani wapo karibu sana na Damascus sana kwa kiwango kikubwa sana. Sasa walipo pale, waziri wa mambo ya nje wa Israel Israel Katz alisema kuwa vikosi vya Israel havitaondoka Hermon hata kipindi hiki cha baridi kali. Unajua kipindi hiki ni cha baridi kali ambacho kinaanza mwezi Novemba kwenda mpaka mwezi Februari, ni kipindi chenye baridi kali. Kwa hiyo wanasema kuwa vikosi vyetu vitaendelea kubaki pale, haviwezi vikaondoka kule. Utajua nini kitachokuja kutokea baadaye. Kwa hiyo Hamas wanatakiwa waondoke ndani ardhi ya Syria na wasalimishe silaha zao Wajikatae kabisa. Hilo ndio agizo ambalo limetolewa na HTS. Lakini taarifa nyingine inaonyesha kuwa, unakumbuka wakati harakati za kumng'oa Bashar al-Assad zilivyokuwa zimeshika kasi, tuliona wapiganaji wengine wa Syria wakivuka mpaka kuingia Jordan kupitia kule Daraa, lakini tunaona wengine walivuka mpaka wakaingia Iraq. Kuna wengine walivuka wakaenda Lebanon. Sasa wapiganaji wa serikali iliyokuwa ya Bashar al-Assad, SAA, wale ni Syria Arab Army, ambao walivuka kwenda upande wa Lebanon, wanatajwa baadhi ya wanajeshi watiifu wa Bashar al-Assad wameenda kujiunga na Hezbollah kule Lebanoni. Unaweza ukahisi nini kitakuja kutokea hapo baadaye, yani tishio ni lipi hapo la baadaye, kuwa nani anaweza kuja kufanya nini na hiyo inakuwa nini. Na hili nilizungumza kuanzia awali, nikawaambia kuwa usitarajie kile unakiona, kwa sababu serikali ya Bashar al-Assad au tuseme ile Assad's regimes, yani kutoka kwa babake, ni zaidi ya miaka 50 wametawala Syria. Huwezi kusema hawa walikuwa na mizizi mifupi, au huwezi kusema eti hawa walikuwa na ushawishi mdogo. Hawa walikuwa wameenda chini sana na wamejijenga chini sana, wamekwenda mbali sana. Kwa hiyo ile kudondoka kwa SAA halafu na wao wafall, yani eti kuwa wapotee ghafla, ni kitu ambacho sio rahisi kutokea. Hivi vitu vinajengwa kwenye vifua vyao, wao vinaweza vikakaa miaka na miaka. Kumbuka wakati Misri, wakati ameingia Mubarak, alikuta inaitwa kitu kinaitwa Muslim Brotherhood. Miaka karibu 30 ya Mubarak ambayo alitawala Misri, alihakikisha anafuta kitu kinaitwa Brotherhood, ile Muslim Brotherhood alifuta, ikawa marufuku, hakuna chama kinaitwa Brotherhood, kamata watu, kila kitu kwa miaka zaidi ya 30. Lakini unakumbuka baada ya kudondoka Mohamed Morsi, baada ya kudondoka kwa Hosni Mubarak akaja Morsi, kudondoka kwake, unaona Brotherhood ilitokea wapi? Kwa sababu ni ghafla Brotherhood walikuwa na nguvu na nikawa chama kikubwa chenye kila kitu kwa kiwango kikubwa, wakawa wamepanda. Ni kwa sababu gani? Hivi vitu vinaishi kwenye vifua vyao. Kwa hiyo Brotherhood haikufa, na Brotherhood ikaja ikaendelea kwa marehemu Mohamed Morsi, wakaja wakafanya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia Misri, wakashinda kabla ya kupinduliwa tena mara nyingine wakati wa serikali ya Barack Obama ikishirikiana na washirika wa magharibi na wengine kuhakikisha Morsi anaondoka kwa kushirikiana na kina Al-Sisi, wakamuondoa Mohamed Morsi na kuanza tena upya kushughulika na Brotherhood. Kamata watu wa Brotherhood, weka ndani. Tunakadiriwa kuwa wanasiasa ambao wako kwenye magereza ya Misri ni zaidi ya 30,000. Juzi watu walikuwa wanamlalamikia Bashar al-Assad, magereza yake yamejaa wapinzani. Bado kwa sababu kuna nchi bado ziko zimesimama hapo Middle East, lakini ukizifumua na zenyewe ukaenda kwenye magereza utakuta zaidi ya Assad aliyoyafanya ndio yapo kwao hayo, lakini kwa sababu zamu haijafika ndio iko hivyo. Sasa Assadis au Assad kusema kuwa eti wamekwisha kwa pamoja ni kitu ambacho ni swala la muda. Muda utakuja kutoa majibu. Hawa hawajaisha na bado watakuja kuyataka madaraka. Watakuja kuyataka madaraka kwa njia yoyote, ima kupitia pembeni, ima kuanzia mle mle ndani, au vyovyote itavyokuwa, lakini kuna siku watakuja kuyataka madaraka. Kwa hiyo sasa Irani anataka kujiunga na HTS pale, yani ushirikiano na serikali ya Syria. Urusi anataka ushirikiano na serikali ya Syria. Uturuki anataka ushirikiano. Israeli anataka ushirikiano. Marekani anataka ushirikiano. Iraq, Jordan, wote wanataka ushirikiano na serikali ya Bashar al-Assad. Unadhani serikali wanataka ushirikiano na serikali ya Syria? Unadhani serikali ya Syria itajigawa kwenda wapi, kuamua kukaa na nani na imkatae nani? Atakayekataliwa yuko tayari kukubali? Hapo sasa ndio nataka ujiulize. Kuna kitu kinaendelea ndani ya kule ukingo wa Magharibi, najua unaiona. Kuna vurugu sana zinafanyika kule ndani ya Palestina, West Bank. Unajua vurugu hizi tumezizoea ni kati ya Israeli na Wapalestina kule, hasa kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin. Lakini mara hii vurugu iko tofauti, sio kati ya Israeli na Wapalestina wale wapiganaji. Mara hii vurugu iliyopo ni kati ya Wapalestina kwa Wapalestina. Kikosi cha security ile ya PA ni Palestina Authority. Yani PA ndio chama ambacho kinasimamia serikali ya Palestina ambayo kiasili ni serikali ya magharibi iliyopachikwa ndani ya Palestina. Sasa kikosi chao cha ulinzi kile ni cha PA Security ndio kilichofanya uvamizi kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin. Wakamuua mmoja wa makamanda wa PIJ, Palestina Islamic Jihad, na kuzusha vurugu kubwa. Uvamizi wao ulianza wiki jana, wakamuua kijana mmoja tena mpiganaji, Wamevamia Jumamosi wakamuua huyo kamanda, na ndio maana unaona kuna vurugu kubwa sana za maandamano kule ndani ya Jenin, huku na huku yanarudi kati ya security force wa PA pamoja na wapiganaji wa vikundi vyenye silaha. Hawa PA wanasema kuwa wanaenda kutuliza kwa sababu kumekuwa na vurugu sana nyingi zinaenda kule kwenda kuwashughulika na vikundi vya upinzani vilivyo pale. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kuwa ndani ya Palestina kuna nadharia mbili. Kuna Wapalestina ambao ni resistance, upinzani ambao wao wanapigania kile wanachoamini kuwa ni uhuru wao, alafu kuna wengine ambao wamewekwa upande wa pili kuzuia wale wanaopigana na hilo. Hiyo ni kawaida, unawavuruga, unawagawa, halafu wanajichanganya wenyewe. Mwaka 93 wakati hawa PA wameanzishwa kutoka PLO. Unajua PA ni kutoka PLO. Sasa wakati mwaka 93 wameanzishwa, maanake wao walianzishwa baada ya makubaliano ya mkataba wa Oslo wa kuanzisha taifa linaitwa Palestina. Ndio ikaanzishwa hii PA. Sasa hawa PA wakati wameanzishwa, kwa sababu walikuwa bado wametokana na nguvu ya PLO. PLO ilikuwa ni harakati zenye nguvu, walikuwa na nguvu, mfano ni vile vile kama Hamas walivyokuwa na nguvu, kwa sababu walikuwa na mashambulizi, walikuwa na harakati zilikuwa ni kubwa sana, na Israel zikamzidia Yitzhak Rabin, akasema nitafikia nao makubaliano hao. Kwa hiyo yale makubaliano ilianza kuwa yanafanyika kule Oslo, yakaenda Camp David, yakaenda wakati wa Clinton. Wakati inaanzishwa hii PA walikuwa na nguvu. Sasa ikawa tuwafanyeje kuwadhibiti hawa na nguvu yao? Hamas walikuwa hawana nguvu. Hamas unaweza kusema walikuwa ni kama walivyo hivi sasa PIJ. PIJ ni Palestine Islamic Jihad ambao kikosi chao kinaitwa Quds Saraya. Wale Hamas kikosi chao cha kijeshi kinaitwa Qassam Brigade. Hawa PIJ wana kikosi kinaitwa Quds Saraya al-Quds. Sasa wakati huo PA walikuwa na nguvu, ila Hamas hawana nguvu. Lakini Hamas walikuwa wapinzani wa mkataba. Hamas walikuwa hawataki makubaliano na Israel wakati huo. PA imeshakubaliana na makubaliano. Sasa walichofanya Israel ni kitu kimoja, kuwa hawa ni lazima uwachonganishe. Ukiwachonganisha wao kwa wao utavurugika. Kwa walichofanya Israeli, wakaenda kuweka nguvu kwa Hamas. Hamas walikuwa na upinzani na makubaliano yanayotaka kuwa Palestina pekee watarudi waliotoka kwenye miji yao ya mwaka 1967 ndio watarejea kwenye miji yao. Hamas walitaka kuwa kama tunataka makubaliano na Israeli ni lazima turejeshe watu kwenye walioondolewa mwaka 1948. Ukirudi kwenye mwaka 1948 kurejesha watu wote walipokuwa, manake hakuna State of Israel, kwa sababu Israel iliundwa kupitia watu walioondolewa mwaka 1948, ndio ikaundwa Israel kwenye zile nafasi. Sasa ukisema urejeshe wakimbizi wote ambao waliondoka kwenye maeneo yao mwaka 1948, manake kuwa umekubali moja kwa moja kuwa hakuna kitu kinaitwa Israeli. Sasa PA walikubaliana na kuwa turudi kwenye mipaka ya 67, tuachane na 48. Hamas wakapinga ya 67, wakasema sisi tunataka turudi 48. Israeli akachukua hela akaenda akawapa Hamas, akaanza kuwawezesha Hamas ili wawe na nguvu ya kupambana na nani? Na PA, na ndio kilichokuja kutokea. Kwa hiyo Hamas wakajijenga sana kule Gaza, wakawa na ushawishi mkubwa, wakakubalika sana na kila kitu kikatokea kule. Matokeo yake wakawa na nguvu ambayo inashindana na PA, wakaanza kuraruana wao kwa wao. Israeli kakaa pembeni anawatazama tu, wakararuana wao kwa wao, na ndio hichi ambacho wanakizungumza Israeli hivi sasa. Ukitaka kuwa wao na hesabu zao zinaenda mbele, hawa wenzangu na mimi ndugu zangu, hesabu zao zinagonga karibu, haziendi mbali sana. Ukimsikia waziri wa mambo ya nje ya Israeli baada ya kudondoka Syria anasema kuwa Israeli itawekeza kwenye vikundi vidogo vidogo vya Syria, yani vikundi vidogo vya Syria, jamii ndogo ya watu wa Syria, jamii ndogo ya watu wa Syria. Utawapata Wakristo, utawapata Shia wale Alawite, utawapata jamii ya Druze na utawapata Wakurdi. Kwa hiyo wanataka kuwekeza kwa jamii ndogo ambazo unaenda unazichochea kwa wenyewe mnanyanyaswa, hawa hawatendei haki, hawa hawapi hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa ukienda ukawekeza kwenye zile jamii ndogo, nchi haitawaliki. Kwa hiyo muda mwingi wao watawaza kuraruana wao kwa wao kuliko kuwaza kufikiria kwenda kumwaza kuhusu Israel, kwa sababu hakuna kitu kigumu sana kwa Israeli ikiwa Syria itakuwa stable. Itakuwa stable tena iwe serikali ambayo imesimama yenyewe, itakuwa ni hatari kwa Israeli kwa sababu itadai maeneo yake, milima ya Golani ambayo sasa hivi imekuja mpaka Hermon, watu watadai na kila kitu kitakuja. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa huu utaratibu umekuwa ni hivyo kuwa watengeneze Nguvu kati yao uzichanganye kwa wingi, halafu waache wararuane wenyewe kwa wenyewe. Basi ukiwaacha wanararuana wenyewe kwa wenyewe, wewe unakaa pembeni unawatazama tu wanavyoraruana mpaka mwisho. Wakati wakibaki kuraruana wewe na wewe unafanya mambo yako, unaendelea. Leo hii umeona kuwa jana alizungumza Abu Shara, Ahmad al-Shara, anasema kuwa vita yao ni ushindi kwa sababu wamemtoa Iran. Yaani haoni tishio jingine, haoni hatari nyingine, haoni kuwa jeshi limeangamizwa na Israeli, haoni kuwa Israeli wanakalia nchi, haoni tishio la makundi yoyote, haoni kama tishio la wizi wa mafuta kule Deir ez-Zor na kwingine kote, hakuna shida, ila shida ni Irani ilivyokuwa kwenye nchi yao. Nadhani muda utawapa majibu kabisa, baadaye watakuja kugundua shida kubwa ni sasa. Hilo linamvutia Marekani, linavutia nchi za Magharibi kuona kuwa hawa tunaweza kuwaweka kwenye kikapu kimoja, alafu wakakaa kuraruana. Wakati wanararuana, sisi tunafyonza tunavyofyonza huku pembeni, kama mafuta tunafyonza kweli kweli, kama kila tunachotaka kukifanya kinatembea, kwa sababu wakitulia watatuuliza hivi vitu viko wapi. Kinachoendelea mashariki ya Kongo sio bahati mbaya. Wale Wakongomani siku wakitulia wakaacha kupigana, wakasema hebu tuachane, tuanze kuangalia nani zetu, mali zetu, watakaa waanze kujadili dhahabu, almasi, kopa, sijui nini zinatokaje bila kodi sisi. Kwa nini watu wanajichotea? Wataanza kuweka kodi, watadhibiti kila kitu. Kwa hiyo ili tuendelee kufanya biashara ni lazima tuwape vurugu. Wapeni silaha, wapeni silaha. Kila mmoja na kundi lake anaanzisha vurugu, kila mmoja wakati wanaanzisha vurugu, sisi tunawapa barter trade, huyu tunampa silaha anatupa madini, vurugu vurugu mwanzo mwisho. Baada ya pale sisi tunafaidi. Wakija kuamka sisi tumefika mbali sana. Nchi nyingi zimejengwa kwa wizi wa kutoka kwenye nchi zingine. Jamani, nimetaka kuja kuzungumza kidogo na nyinyi mambo mawili matatu yanaendelea. Asanteni.